Okay. Chama chetu cha Tanganyika Law Society tumefanya maamuzi kwa kupitia baraza la uongozi kwa mujibu wa kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya Tanganyika Law Society, sura namba 307 kama ambavyo imerekebishwa mara kwa mara. Na kikubwa ambacho tumekifanya ni kuwaomba wanachama waweze kuhudhuria tarehe 16 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 pale katika ukumbi wa Pius Msekwa pale katika shule ya sheria kwa vitendo, Law School of Tanzania. Lengo letu la kikao chetu cha dharura au mkutano wetu wa dharura ni kama ambavyo nimesema, kwa mujibu wa kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili kinasema pale ambapo mazingira yataonyesha kwamba inafaa, basi baraza la uongozi linaweza likaitisha mkutano wa wanachama. Na mazingira yanaonyesha inafaa kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza lilikuwa ni marekebisho ya sheria yetu ya Tanganyika Law Society, ambapo kuna mambo ambayo tulipendekeza yaweze kuzingatiwa na mambo mengine bado hayakuweza kuzingatiwa. Vifungu vile ambavyo tunaona kwamba mwisho wa siku vitapunguza wigo wa ushiriki wa wananchi, wanachama kwenye masuala ya chama chao. La pili ni swala zima la sheria ya mawakili ambayo tumeona kwamba hapa karibuni kamati ya nidhamu za mawakili, Advocacy Committee, imefanya maamuzi ambayo mengine yamekuwa na utata mkubwa kisheria, na miongoni mwake ni pamoja na kusimamishwa kwa uwakili kwa wakili msomi Mpale Mpoki, kujaribu kuangalia swala zima la kamati ya mawakili, mamlaka yake, nguvu zake, taratibu zake na nini mapendekezo gani ya kisheria ambayo tungependa yafanyiwe kazi na serikali ili kuboresha hasa usimamizi binafsi wa mawakili katika tasnia yetu. So tunajua kabisa mikataba ya kimataifa ambayo inatuongoza pamoja na matamko mbalimbali yanazungumzia uhuru wa vyombo hivi vya kitaaluma, ikiwemo chama chetu cha mawakili, na pia kuweza kujisimamia wenyewe ili kuweza kuwawezesha mawakili kufanya kazi zao pasipo kushurutishwa, pasipo uoga, pasipo pia kushinikizwa na mtu yeyote, lakini wafanye kazi zao kiweledi zaidi kwa utaratibu wa kisheria. Na pia jambo lingine ni mapendekezo ambayo yapo. Kuna mapendekezo ambayo yameletwa tena ya kurekebisha sheria yetu ya Tanganyika Law Society ili iweze kuhusika katika kusimamia mawakili kwa masuala yanayohusu utakatishaji wa fedha. Je, sisi kama mawakili tunaonaje mambo haya ambayo yamekuja kwa ujumla wetu? Kwa hiyo baraza la uongozi lisingeweza kufanyia kazi peke yake, limeona ni vizuri kuongeza wigo na kuwaleta mawakili pamoja wajadili ili mapendekezo yetu yaweze kuwa na mchango wa pamoja wa mawakili wote, isionekane ni baraza la uongozi peke yetu, lakini pia ionekane au iwe kwamba ni mawazo yote ya mawakili kadiri itakavyowezekana ushiriki wao, ili waweze kufanya maamuzi kwa mambo yanayohusu maslahi yao na mustakabali wa tasnia yao. Kwa hiyo tunawakaribisha mawakili wote waweze kuja siku hiyo ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 2 tukutane katika ukumbi wa Pius Msekwa tuweze kujadili kwa kirefu masuala yanayohusu tasnia yetu, changamoto ambazo tumekuwa nazo na kutoa mapendekezo. Tunaamini kwamba serikali itapokea mapendekezo yetu ya mabadiliko ya kisheria ambayo tutakwenda kuyapendekeza yaweze kufanyiwa kazi ili tasnia yetu iweze kuwa bora zaidi na maslahi ya mawakili pamoja na usimamiaji wa haki na utawala wa sheria uweze kuwa na tija zaidi katika nchi yetu. Kikubwa ndicho hicho ambacho tumekifanya kwa ajili ya mkutano wetu tarehe 16 Disemba. Naamini kwamba mawakili wote watashiriki kikamilifu. Wanaweza wakashiriki, tungependa walioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani na watakaoweza kusafiri washiriki kabisa ana kwa ana mubashara. Na wale wengine wanaweza wakashiriki pia kwa njia ya mtandao online, wale ambao watashindwa kabisa kwa sababu mbalimbali. Lakini kikubwa tungependekeza kwa wingi wetu, kwa umoja wetu tushiriki vizuri katika hilo swala. Asante. Tunafahamu kwamba sisi mawakili uwanja wetu ni uwanja wa sheria. Sisi sio wanasiasa. Kwa hiyo tunafanya mambo yetu kwa mujibu wa sheria. Sheria inasema nini ndivyo tutakavyofanya kwa utaratibu wa kisheria.
Na jambo lingine maybe kubwa ambalo tunataka tuliseme ni kwamba tunaamini kwamba kwenye utawala wa sheria mahakama inatuhitaji sisi na sisi tunahitaji mahakama. Kwa hiyo tunaamini kwamba mawakili watakapokuja tutajadili jinsi ambavyo tutakuwa na ushirikiano mzuri zaidi wa kitaasisi kati ya Tanganyika Law Society na mahakama, ili kwamba sekta hii ya sheria, sekta hii ya haki iweze kuwa na tija. Lazima kuwe na mwafaka na maridhiano pamoja na hali ya kuheshimiana na kustahiana kati ya mawakili na wataalamu wengine katika sekta hii ya haki, ikiwepo taasisi au mhimili huu wa mahakama, tuweze kuboresha zaidi mazingira yetu ya kufanya kazi. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.